Ikiwa ni kuelekea katika sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, Zarina Hassan ametoa ujumbe wake. Hii ni kwenda kwa familia, lakini kwa wale wote ambao wanampenda naye pia anawapenda kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia Uncle Shamte naye ametia neno kutokana na ujumbe wa Zari. Naye Uncle Shamte hakuwa mbali, akaeleza yake kwenda kwa Zarina Hassan. Ukitaka kufahamu Zarina Hassan ameandika nini na je Uncle Shamte amekuja na lipi, basi kaa na mimi mwanzo mwisho utapata kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia. Lakini tumemwona Zarina Hassan maandalizi ya kuipokea Christmas, lakini pia hata mwaka mpya kwake yalianza kitambo, ikiwa ni kwamba alikuwa anatarajia na anatamani hata ifike ili aweze kusherehekea, kwa sababu amekuwa na hiyo tabia ama amekuwa na hako katabia kwa kufanya maandalizi. Hata miaka iliyopita tulikuwa tunamuona kabla ya siku husika anafanya maandalizi, anapamba nyumba yake, anapiga picha na familia zake, ikiwa haijalishi. Unajua bana, katika imani zetu tumegawanyika. Kwa kama ni Christmas basi inajulikana ni sikukuu za Wakristo, lakini kama zile ni Eid inajulikana ni sikukuu zaidi. Lakini Zarina Hassan amekuwa na ile tabia ya kutobagua, iwe ya Wakristo iwe ya Waislamu, yeye zote anasherekea na watoto wake anahakikisha wanaenjoy na vitu vingine kama hivyo. Kwa hata Christmas pia kwake Zarina na familia yake wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu, na hata maandalizi yalianza mapema. Kwa hiyo ni shauku yake ama maombi yake kwa Mwenyezi Mungu, basi hata hiyo siku ya kesho na hata pia mwaka mpya uweze kumkuta akiwa salama salmini. Picha ni nyingi sana ambazo amekuwa akiposti Zari kuelekea Christmas. Tumemuona ameposti picha kadha wa kadha, lakini miongoni mwa ujumbe ambao ameuachia kabla ya sikukuu hiyo ya Christmas kupitia akaunti yake ya Instagram, ameandika kwamba "All I want for Christmas is my family to be still here, living, breathing, loving and loving. Can't ask for more. The above is more than enough. Amen." Yani anasema anachohitaji kwa hii Christmas ni familia yake kuwa hapa, wakiishi pamoja, wakipumua, wakifurahi na kupendana. Hawezi akaomba zaidi, yani hivyo vyote alivyoviomba hapo juu vinatosha kabisa. Unajua ni kitu ambacho watu wengi sana wanakipenda sana, hasa katika holiday ama sikukuu za mwisho huu wa mwaka, Christmas na mwaka mpya. Watu wengi sana wanapenda sana washerekee wakiwa na familia zao nyumbani, wanapenda watu wote wawe sehemu moja, na ndio maana tumeona makabila mengine ama watu wengi wako radhi kufunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani, waende wakasherehekea na vizazi vyao, bibi zao, wajomba zao, nini, yani kuona ile familia imekamilika, ndio inakuwa ni enjoyment yako kwamba hapa kweli nimeiona sikukuu. Lakini pia mnamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja, kwa sababu mwaka ni mrefu mpaka kufikia tu hiyo tarehe 25 tu, yani ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. I mean tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo Zarina naye limekuwa ni ombi lake katika kuelekea Christmas, anachohitaji yeye ni familia yake kuendelea kuwa hapa, na ni kweli familia yake imekamilika kabisa. Kuna picha moja ambayo alipiga akiwa yeye na familia yake, anasema wakiwa wanapumua, yani tuseme wanaishi, wanaendelea kuishi, wanapumua, wanacheka, wanapendana. Akasema hawezi yani hahitaji kingine zaidi ya hivyo ambavyo amevimention hapo juu. Kwa hiyo ni kwamba anapenda sana kuiona familia yake, na kama unavyojua Zari ni mtu ambaye anawapenda sana watoto wake, anawajali sana katika kila kitu, na ameendelea kuposti picha nyingi hata kwenye Insta story yake. Uncle Shamte naye akaposti Uncle Shamte naye kupitia Instagram yake, lakini pia Uncle Shamte kupitia Instagram yake akaposti ile picha ambayo alipigia Zarina Hassan, Diamond pamoja na watoto wao wawili. Ni picha ambayo inapendeza sana na kila mmoja alipenda, anasema jamani, hii familia kwa Diamond, kwa nini kipindi kile asingemuoa Zari? Imependeza sana kumuona mama, baba pamoja na watoto. Sasa Uncle Shamte amezungumzia kwa habari ya kwamba katika mwaka huu kabla hujaisha, yani amelitoa lake la moyoni kwamba miongoni mwa picha ambazo zilimvutia yeye kama Uncle Shamte, baba wa familia Diamond Platnumz, amesema ni hii picha ambayo inaonekana hapo kwamba one of my most loved photos of 2020, ni hiyo hapo. Yani kwamba picha nyingi sana amezipiga na picha nyingi sana zimepigwa za Zari, za Diamond, yeye na mke wake, lakini amesema hii ni mojawapo ya picha ambazo alizozikubali sana na anazozipenda sana kwa mwaka huu hapa 2020. Kwa hiyo anaona kabla ya mwaka hujaisha basi aweze kutoa yake ya moyoni au aweze kuzungumza kwa habari ya hii. Lakini Zarina Hassan Ameriposti kupitia Insta story yake. Zarina Hassan akaiposti ile posti ya Uncle Shamte kuzungumzia kwanza kwamba hiyo picha ameipenda, naye pia akaongezea yake akaandika Diamond Platnumz, Zarina Hassan, Prince Nillan, Prince Tiffah, I mean Princess Tiffah. Haya ni maneno ya Uncle Shamte ambayo aliandika, yani aliwatagi wote ambao walikuwa pale kwenye ile picha, alafu akaweka na kimoji kama cha ile Christmas tree, ule mti wa Christmas, ni ishara ya kuwatakia heri ya Christmas, lakini pia hata mwaka mpya, kwa sababu hivi vitu vyote vinaambatana pamoja. Kwa hiyo Zari the Boss Lady alichokifanya ni akaireposti ile posti ambayo aliposti Uncle Shamte, lakini pia Uncle Shamte na yeye lakini akariposti picha nyingine. Uncle Shamte alimposti Zari, alimtakia I wish you Merry Christmas and Happy New Year, Zari the Boss Lady. Unaona eh? Uncle Shamte naye alimposti, yani tuseme naye pia, unajua mtu mpaka kumposti kumweka hivi kwenye page yako ni kwamba unamkubali na vitu vingine kama hivyo. Kwa Zari akaendelea kuriposti, akariposti ile posti pia ya Uncle Shamte kwamba I wish you Merry Christmas and Happy New Year, akamtagi pale Zari the Boss Lady. Jamani, ina maana Uncle Shamte haujawaona wote ukaamua kumuishi yeye tu Zarina Hassan pamoja na familia yake. Well, hatuwezi kujua kwa sababu unaona kabisa Zari amekuwa na bondi fulani hivi ama na chemistry fulani ndani ya familia ya Diamond Platnumz. Hakuna mtu ambaye anamchukia, wote wanampenda, na hawa wanahisi wanatamani hata hii Christmas na mwaka mpya basi Zarina Hassan angerudi huku ili waweze kusherehekea pamoja. Sema ndo hivyo, tayari wameshaondoka na hatujui tena watarudi lini, ila uhakika wa wao kwenda kule ndo upo kwa asilimia zote, kwa sababu tunajua vile kwa zamu kwamba hii awamu hii walikuja wao, awamu hii wanatakiwa waende wao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivi ndivyo ilivyo. Baada ya Zarina Hassan kuposti hivyo, Uncle Shamte naye amezungumza hivyo kwa habari yake, lakini hii yote ni katika kuonyeshana upendo wa kumtakia mwenzako aweze na yeye kuliona jua la Christmas, lakini pia aweze kuiona siku hiyo, lakini pia hata mwaka mpya, kwa sababu hapa ameandika I wish you Merry Christmas and Happy New Year, Zari the Boss Lady. Hii nyingine akawatagi pale Diamond, Zari the Boss Lady, Prince Nillan na Prince Tiffah. Yeye Zari ameonyesha ku appreciate, yani kukubali kabisa zile posti za Uncle Shamte. Kwa kuonyesha hivyo kwa namna hiyo akaamua kuriposti. Na maana kuriposti ina maana umependa kile kitu. Hajaongeza chochote, hajaandika chochote, ila ameriposti zile katika Insta story yake. Hata ukienda utakuta ni namna gani ambavyo amefanya. Hii inaashiria upendo kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kusema kweli picha za Zari, photoshoot alizoziandaa kwa ajili ya Christmas pia zinapendeza. Kwa hiyo pia hata wewe unaweza ukachukua ukaposti ama ukamuishi. Unajua hizi sikukuu ni za upendo sana. Kwa hiyo haijalishi wewe ni dini gani, imani gani, unaweza ukafanya pia kwa mpendwa wako kumtakia Merry Christmas and Happy New Year kwa namna moja ama nyingine. Unajua kuanzia January mpaka sasa hivi si kitu cha mchezo mchezo. Kwa make sure siku zako pia unazisherehekea vizuri ukiwa na amani, lakini pia ukiwa na familia yako ambayo imekamilika kama vile ambavyo Zarina Hassan amewishi kuwa hivyo, yani kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vitaka ama yote anayoyataka, yani hakuna chochote anachokihitaji zaidi ya kwamba familia yake kuwa pamoja na yeye hapo, lakini pia wakiwa na furaha, wakiwa na upendo na vitu vingine kama hivyo, ndicho anachokitaka na si kitu kingine. Na familia unajua ndio furaha ya nyumba, familia ndio amani. Wewe mama ukikaa hapo alafu mtoto wako yuko sehemu nyingine, utawaza hivi anakula nini Christmas hii, anafanya nini huko alipo? Yani lazima kichwa kitakuuma, lakini mkiwa wote unajua kabisa mwanangu amefanya nini, amecheka nami nimecheka, unajua hali ya mtoto wako, unajua hali za watoto wako na mambo mengine yote yanaenda pamoja ikiwa familia imekamilika. Kwako mtazamo wako ni upi baada ya Uncle Shamte kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz kumuishi Zarina Hassan Happy New Year and Merry Christmas, lakini pia hata Zari kuzungumza, kuriposti pia kwenye account yake kuonyesha ni namna gani pia amekubali na kuipokea hizo wishes za Uncle Shamte. Tuta drop comment yako kwa namna moja ama nyingine kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.